Somo letu ni kumezwa. Sema amen. Naomba mzee Peter unisomee mtumishi wa Mungu kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 10. Usomee ngapi?
Soma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo, Kutoka sura ya 7 mstari wa 10 uende na wa 12, 11 na 12.
Nuko Mose
Nuko Mose na Haroni barinjira kwa Farawo,
na Haroni binjira kwa Farawo, bagira nk'uko Uhoraho yababariye.
bagira nk'uko Uhoraho yababariye.
Aroni aterera inkoni yiwe hasi
Aroni aratera inkoni yiwe hasi imbere ya Farawo n'abantu biwe,
imbere ya Farawo n'abantu biwe, ihinduka inzoka.
Irya nkoni zihinduka inzoka.
Farawo nawe ahamagaza abanyabwenge
Farawo nawe arahamagaza abanyabwenge n'abapfumu,
n'abapfumu. Abo nibo banyamareba bo muri Egiputa, nabo babigira batyo, babikoresheje amareba yabo.
abo ni abanyamareba bari muri Egiputa, babigira batyo, babikoresheje amareba yabo.
Umuntu wese muri bo aterera inkoni yiwe hasi
Muri bo nabene baratera inkoni hasi ziba inzoka,
iba inzoka, maze inkoni ya Aroni imira izabo.
maze inkoni ya Aroni iramira za nzoka zabo. Haleluya!
Amen.
Neno hapa tunatafuta kumeza. Amen.
Amen.
Mstari wa 10 inasema wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo ikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza zile, ikameza fimbo zao. Tutaruka tena, nenda kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari 17. Twende Yona tuangalie kumeza tena. Neno kumeza.
Yona asoma Uhoraho agera urufi runini
Uhoraho aragira urufi runini ngo rumumire Yona, maze Yona aramara mu nda y'urufi iminsi 3 n'amajoro 3.
ngo rumumire Yona, maze Yona amara mu nda y'urufi iminsi 3 n'amajoro 3.
Rudia tena.
Uhoraho agera urufi runini
Uhoraho aragira urufi runini ngo rumumire Yona, maze Yona amara mu nda y'urufi iminsi 3 n'amajoro 3.
ngo rumire Yona, maze Yona amara mu nda y'urufi iminsi 3 n'amajoro 3.
Kwa Kiswahili anasema Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, na Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Yona sura ya 2 mstari wa kwanza Biblia inasema ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akanitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, naye akasikia sauti yangu. Kiruka mstari wa 6 anasema nalishuka hata pande za chini za mlima, hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umepandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki, naye samaki akamtapika Yona pwani. Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri sana. Waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wa 8 na wa 9. Twende mtumishi wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9, mstari miwili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Mwirinde ibiboreza,
Ngo mwirinde ibiboreza
mwame mugavye, umurezi wanyu ari we wamugwanizi, agendagenda nk'intambwe yivuga, arondera uwatoza.
kandi mwame mugavye. Wa mugwanizi aragendagenda, agenda nk'intambwe, arondera watuza,
Mugwanye mufise ukwizera,
kandi mugwanye mufise,
mumugwanye mufite ukwizera
mumugwanye mufise ukwizera.
gushikamwe muzi yuko imibabaro ihwanye n'iyanyu ishitswa kuri bene data bari mw'isi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amina. Kwa Kiswahili anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, Ukijua kuwa mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Piga Yesu makofi mazuri sana. Sema amen. Kwa hiyo wanaotafuta kumeza binadamu ni wengi, lakini hapa tumeona mtumishi wa Mungu hapa Musa alifika kwa Farao pale Mwanzo 7 mstari wa 10 na 12, alitumwa na Mungu kwamba nenda kawatoe wana wa Israeli kwenye utumwa wao. Alipofika kwenye Farao, pale kwa Farao, Farao akamwambia ni kitu gani ulicho nacho cha kunionyesha kwamba Mungu amekutuma? Akasema ninayo fimbo ambayo imeshika Haruni. Akasema ina kitu gani hii fimbo yako? Akasema fimbo yangu si ya kawaida. Akasema hebu iweke tuone, nione mambo yako. Farao aliwahoji sana. Akasema hiyo fimbo ya Haruni ina kitu gani cha ziada? Akasema hebu fanya nione. Ndipo Musa akamwambia Haruni ibwage chini. Ile fimbo akaibwaga chini. Alipoibwaga chini ile fimbo ya Haruni ikabadilika ikawa nyoka. Farao alipoona muujiza wa Musa umetendeka hivyo, akasema kama hiki ndio Mungu amekupa wewe, usinitishie. Hiki ni cha kawaida sana wewe Musa. Na mimi ninao wachawi, ninao waganga, ninao wasomi wana fimbo. Kama unataka kunitishia kwamba uchukue wana wa Israeli kwa muujiza huu wa fimbo, umeferi. Hii tukio dogo. Akaita wachawi, akaita waganga, akaita wale wataalamu wanaokaa ikulu, akasema na nyinyi leteni fimbo zenu mbele ya Musa na Haruni. Wakaja na fimbo zao, wachawi walikuwa na fimbo nyingi, wakafika wakabwaga mbele ya Musa, nazo zile fimbo zote zikawa nyoka. Ndipo Musa akashangaa, kumbe wa jamaa nao wana uwezo wa namna hii. Yaani Mungu anafanya na wao wanafanya. Akamhoji Musa, Mungu inakuwaje sasa? Na nyoka yangu naona imeshajichanganya kwenye nyoka za wachawi, ziko zinakula misele zote hapa sebuleni. Mungu akamwambia, sina wao wametengeneza, wameumba nyoka, wamepiga fimbo zao, ngoja uone uwezo wangu. Ndio baadaye ile nyoka ya Musa ikanenepa, ikawa na afya kubwa, ikajaa mbele ya mkutano, mbele ya baraza la Farao. Farao akaanza kushangaa, nyoka ya Musa imenenepa, imejaa sana, imekuwa na afya ya kutisha. Baadaye ile nyoka iliachama, nyoka za wachawi zikabaki na umbile lile lile, zikabaki zimekonda na afya mbaya. Nyoka ya Musa ikavimba ikanenepa, hatimaye ikachama. Nyoka za wachawi zikaambizana kwamba hasa wakati umefika wa kumezwa, lazima tumezwe na hii nyoka, ina nguvu kuliko sisi. Piga Yesu makofi na vigelegele, sema amen. Baadaye nyoka ya Musa ikachama, nyoka za wachawi moja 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 moja, zote zikaishia ndani. Hatimaye nyoka za wachawi zikaisha. Mungu akamwambia Musa, kamata mkia. Alipokamata mkia ikawa fimbo, wachawi wakaharisha na kutapika. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Musa akamsima akasema, sasa mfalme, nyoka za wachawi ziko wapi? Uwezo wenu uko wapi? Nimekwambia, angalia kilichokutokea. Nyoka zako zote zimebaki humo na fimbo ninayo mimi. Wachawi makabutura yakalegea. Sema amen. Inawezekana hapa kuna wachawi wanatorogaroga, utalegea tu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Fimbo ya Musa ikameza fimbo za wachawi. Kama hujameza za maadui wanakumeza wewe. Haleluya. Tumeona hapa pia Yona. Yona alitumwa na Mungu akahubiri katika nchi fulani pale. Alipofika nchi anakara cross. Akasema siendi. Akasema mimi siendi huko Ninawi, naenda Tarshishi nijiepushe na uso wa Bwana. Alipopanda meli, Mungu anamshungulia akasema, huyu ni mkomeshe mtumishi wa Mungu mbishi asiyetii neno langu. Nimemwambia kahubiri Ninawi watu waokoke na karibia kuteketeza siku 40. Halafu anakata cross anaenda Tarshishi, akatuma upepo kwenye bahari. Nahodha wa meli akaona meli haiendi sasa, naona imekuwa nzito. Watu wakashangaa, upepo mwingi ukaanza kupiga meli, piga meli, piga meli na yumba. Akawasema wakakaki, akasema nini, tupunguze mizigo. Wakapunguza mashehena, wakatupa mitumba, marobota, tupa mchele. Kwenye meli kuna kuwa na vitu vingi, hata magari wanayapakia. Wakasema inawezekana huu uzito umezidi, sasa tupunguze mizigo ili meli isizame. Wakasukuma mizigo yote kwenye maji, bado ngoma iko pale pale. Wanaona mawimbi yanapanda viwango, wanasema ni nini? Mbona tunataka kuzama? Baadaye wakasema tukaguane hapa. Kuja kucheki kule chini, chumba cha chini, jamaa mmoja amelala anaitwa Yona, amejificha kwenye chumba cha ndani, anajua makosa yake. Wakamwambia, we baba, mbona umelala? Sisi Huoni moyo kwamba ni roho zetu zina thamani? Akasema wewe mtu wa namna gani? Wewe kabila gani? Unatoka wapi? Nini umefanya? Akasema jamani, wala msisumbuke, huu pepo ni kwa ajili yao. Mimi ndio chanzo. Najua Mungu amenichungulia, ameniona. Sasa ni hivi, kama mnataka kupona, hiyo mizigo mmeionea, hayo marobota mmeionea, mzigo huu mbaya ni mimi. Sema amen. Kasema kama mnataka mfike ng'ambo salama, mnitupe kwenye maji. Kamata bila huruma, mnibwage humo. Sema kweli? Yeah. Ukasema hapana, binadamu ni wa thamani, tumutupe mwenzetu, tuongeze makasia, tumuokoe. Walipovuta makasia, Mungu akaongeza upepo maradufu. Sema dai mzee, njoo sasa, hali imebadilika. Come here, come here Yona. Yona kaja sasa, anasema niwaambia mapema, nikamateni. Wakati wanamkamata Yona, tayari Biblia inasema imana aliyateguye gifi, yani ifi. Ifi ni samaki mkubwa anaitwa wale. Samaki mpana anaweza kameza mwananzengo mazima mazima, kuna vyombo mumo tumboni. Hana mchezo hiyo samaki, ana mdomo hata kwenye mela kinywa hivi huwa na meno inaweza karudi nyuma. Yaani hatari, mdomo ni kama aka kanisa, anaweza kumeza mazima mazima. Wakasema yeah, sema tumotupe huko.
Kumbe wanaongea, Mungu ameshasogeza.
Ifi samaki yuko pale karibu na meli. Sema sasa mzee, ndugu yangu tusamee, damu yako isiwe juu yetu, tunakutupa. Sema mnanitupa, nitupeni. Wakakamata wazee wamekasirika, wakamtupa kule katikati. Alitoa tu, kumbe Mungu ameshaandaa samaki mwenye afya anaitwa ifi. Ifi kwa Kirundi, ifi, samaki mpana. Yona yuko anatapatapa pale juu, akasikia anaanza kumpangusa mgongoni. Sema wewe bwana mdogo, unakataa maagizo ya Bwana. Mungu anakupa maagizo, wewe unataka kutoroka. Ni kitu gani kinanipapasa papasa? Kucheki hivi mashine imekaa ndani ya bahari. Nasema njoo tukupe nidhamu, pate heshima. Si unacheza na Bwana mkubwa aliko juu ya vitu vyote. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Alishangaa Yona ngokwe mdomoni, anashangaa nyama nyama nyama. Sema vipi, umeshatulia kwenye mdomo nikutafuna? Sema jamani, hajakaa sawa, yuko hapa kwenye tumbo. Akaambia humu, Mungu akamwambia samaki, umefanya kazi nzuri, shuka naye kule chini kwenye mawe sasa, ajifunze kwamba mimi wasikimbiwi. Samaki akasema hamna shida bwana mkubwa. Akashuka chini ya miamba kule chini, kuna sehemu giza la maji kule ndani ndani kwenye moyo wa bahari, ndani ya bahari chini kabisa. Akashuka na jamaa yuko tumboni, akazunguka naye siku ya kwanza, akazunguka naye siku ya pili, yuko ndani ya tumbo na yuko ndani ya tumbo la bahari. Amemezwa na vitu viwili, amemezwa na samaki na amemezwa na moyo wa samaki na wa bahari. Yaani amezungukwa pande mbili, manyama yamemzunguka ya samaki na bado bahari nayo yumo ndani. Biblia inasema akawa anazunguka mle ndani ya tumbo la samaki na anapumua. Huyu Mungu jamani, mumwache kama tu Mungu tu. Yaani wakikufunga dakika 7 tu hapa, wakakama pika kaakudu hapa, dakika 7 umeshakojoa na kunywa umekwenda. Jamaa siku 3 yuko ndani ya tumbo hajafa, ni mzima, anatembea tu ndani ya samaki nyangumi, anakula misele. Ikafika tu akafikiria, anasikia tu anateremka, mara samaki inaibuka, anasikia inakwenda chini. Akapiga magoti akasema, Mungu, nimekubali, ukinitoa hapa kwenye tumbo la jamaa ni moja kwa moja Ninawi enda kuhubiri. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sema amen afya. Hivi huyu Mungu wa kulinda mtu tumboni siku 3 na pua alipumuaje? Aliishije? Binadamu tunapotumia mapafu, tunatumia pua. Samaki anatumia gills. Hapa kwenye akiwa kwenye maji. Sisi hatuna gills. Samaki anaweza kaishi kwenye maji ingawa kuna oxygen, lakini ukimtoa juu ya nchi kavu hawezi kusurvive juu ya nchi kavu, kwa sababu yeye hana mapaya haya majamaa humu ndio yanachuja oxygen kwenye maji, yana uwezo magills ya matamvua, lakini binadamu hana matamvua. Ndio uone ukuu wa Mungu. Mwanadamu akiweka ndani ya maji kuna oxygen, pua yake haina uwezo wa kuchuja oxygen yako kwenye maji. Yeye ana uwezo wa kuchuja oxygen yako nchi kavu. Ndio maana samaki ukimtoa kwenye maji anaruka na hangaika, kwa sababu sio kwake. Kwake ni kwenye maji, ndio maisha yake special. Na binadamu ukimtumbukiza kwenye maji, unasikia anapiga kelele. Hata wale wanaopiga mbizi wanakapo kwa muda, baadaye anaibuka tena. Hata wazamiaji wanakuwa na vifaa maalum vya oxygen vinabaki juu ya maji, ndio wanazama.
Sasa Yona aliingia ndani ya tumbo, hana oksijeni, vile vifaa vya kupumulia, akakaa siku 3 ndani ya tumbo na ni mzima. Akaomba Mungu, akapiga magoti kwenye tumbo la samaki, akasema ukinitoa naenda kuhubiri. Mungu akasikia. Mungu ukimlilia mara nyingi anakusikia, anatenda. Sema ha, lengo langu nataka nikufundishe kwamba mimi ni zaidi ya binadamu, mimi ni zaidi ya marais wa dunia, mimi ni zaidi ya Marekani nchi kubwa, mimi ni zaidi ya mataifa yenye uwezo, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, nina uwezo hali ya juu. Akiwa pale sema, akamwambia samaki,
Bwana mkubwa,
mupeleke huyo jamaa ameshaiva, peleke kule kwenye mpaka wa Ninawi, umutapike pale pwani. Samaki na tii sauti ya Mungu ikasema, Yona, umesikia umepata ofa, ngoja nikupeleke sasa ukarudi duniani. Inazunguka naye, inafika pale pwani ya Ninawi kwenye bahari ile, wanaona wananchi samaki anainua mdomo juu ya maji, hapo anatema mtu. Haleluya! Anatoka na yeboyebo zake, anatoka na viatu vyake, anatoka na nguo zake, anatoka ameshanyoka, anatoka na nidhamu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Inawezekana kulikuwa na watu wakakimbia, alipoinuka kuangalia watu akasema, kwa vile nimepona, hapa kazi ni moja, nianze kuhubiri Ninawi. Alitembea ndani ya siku 3 akapiga injili pale hadi watu wakabadilika. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Imani siwe sana. Kuna watu hawana hela, wamemezwa uchumi, pesa ipo, nalima heka 2 unapata koronto 6, hakuna kinachoendelea, kazi unabimbilika hadi jasho, kitu hakipo. Dada mmoja alikuwa haolewi, ni watu wa simulia, akaenda kwenye mkutano, jamaa akamwambia, wewe mwambie mama yako akuachie. Akasema mama yangu amefanyaje? Miaka ilikuwa imeenda sana. Sema mwambie mama wiki ikipita hajakuachia na kufa. Binti alikimbia aliko mama yake, mhubiri amesema hivi, uniachie haraka sivyo unakufa.
Akasema yuko hapa.
Anahubiri wapi? Sema yuko kule sokoni. Sema amesemaje?
Amesema
Siku 7 hujaniachia mimi binti yako unakufa. Akasema nipeleke nikamuone. Alipofika kwenye mkutano, akamwambia wema, mwachie binti yako, usipomwachia wiki unaondoka. Akasema mwanangu tuende nyumbani. Karudi nyumbani. Kaingia na binti yake chumbani kwake. Akaona mama amebindua godoro, kutoa godoro, kucheki midoli miwili. Mdoli wa kivulana, mdoli wa mwana wa kike. Midoli miwili ameifunga kinyume. Yaani mdoli wa wasichana unaangalia huku, mdoli wa wavulana unaangalia, yote imekutana migongo miwili. Hafa kafunga na kamba. Funga serious. Akasema mama ni nini? Akasema huu mdoli wa mbele ndio wewe. Hawa ni wanaume wameangalia nyuma, wamekupa kisogo, ndio maana huwa huolewagi, nilikufungaga. Ila kwa sababu nimesikia nitakufa, nataka nikakuachie pale kwa mhubiri. Leo sema mama kabisa kuna roho mbaya, sema niache ndugu yangu, twende nikakabidhi vitu. Alifika pale hadi watu walishangaa, midoli imekunjwa miwili. Yule mtu akasema unaona alichofanya mama yako miaka mingi tu. Akamfungua yule mchungaji, akafungua, akapiga maombi. Muda mchache tayari mchumba kaja, akamwoa, akafunga harusi. Piga Yesu makofi mazuri sana. Kuna watu wamemezwa na mizimu hapa. Kuna watu wamemezwa na wana ndugu zao. Kuna watu wamemezwa na wachawi. Wanaotumeza ni wengi. Bila kufurukuta unakaa tumboni, maisha yanaharibika. Lazima tuchomoke kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pepea mikono kwa Yesu kama unanielewa. Pepea mikono namna hii kama sio mchawi. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Hapa kuna sababu za kuomba atapikwe mtu. Kwani Yona aliomba? Kwani Yona aliomba? Alilemewa. Yona alilemewa. Kama aombe Mungu, aombe nani? Moja, Yona aliomba kwa sababu maisha yalikuwa na hatari na kufikia kikomo. Aliona anakufa kabisa Yona. Akasema hapa dawa ni kuomba. Aliona maisha yake yameisha. Namba 2, aliona anazungukwa na mauti. Yuko ndani ya tumbo, haoni kuendelea, maisha yamegoma. Aliona Yona na akaomba. Sababu za Yona kuomba, aliona amekwama, mauti iko karibu yake. Namba 3, aliona mwisho wa maisha yake. Aliona maisha yamefika mwisho. Yona aliona kabidi apige magoti ndani ya tumbo la samaki, akaomba ndani ya tumbo siku 3 bila kula na kunywa. Namba 4, mambo yote ya maendeleo yote yalisimama kabisa. Akiwa ndani, utafanya ukiwa ndani ya tumbo la samaki, utaenda wapi?
Umemezwa huko ndani. Namba 5, alikuwa amezungukwa na ngome ya tumbo la nyangumi. Namba 6, alikuwa hana uwezo na nguvu na mamlaka ya kutoka katika tumbo na mateso ya giza ndani ya samaki na ndani ya moyo wa bahari. Namba 7, alikuwa ametekwa na samaki na wa baharini. Alikuwa ametekwa na samaki na alikuwa ametekwa na bahari. Hakuwa na uhuru wa kwenda popote. Alikuwa ametekwa. Samaki ndio anampeleka anapotaka, ila yeye hawezi kwenda anapotaka. Yuko ndani ya tumbo la samaki na ndani ya bahari. Namba 8, maisha yake yalibaki mikononi mwa Mungu pekee. Sababu za kujibiwa. Kwa nini alijibiwa Yona? Alifanya toba halisi ndani ya tumbo la nyangumi na moyo wa bahari. Mungu kwa nini alimjibu? Alikubali makosa yake, alitubu ndani ya tumbo, akasema Mungu nisamehe, umenituma nikakataa. Akawa na toba. Mara nyingi ukitubu kabisa kwa Mungu, Mungu anakujibu haraka, kwa sababu Mungu hajibu wenye dhambi. Alikuwa ameshatenda dhambi ya kutotii sauti ya Mungu, akaomba na akajibiwa kwa sababu alitubu. Namba 2, alitambua dhambi yake akaitubu. Namba 3, Mungu ni wa rehema na neema sana, akamsamehe akamwachilia. Mungu amejaa msamaha. Mungu yeye amejaa msamaha. Mungu si kama binadamu. Mungu akisamehe amesamehe, asamehe kabisa makosa yako yote anasamehe. Namba 6, alijua kuwa wa kumtoa pale ni Mungu peke yake na si vingine. Yona alijua kwamba hapa kwenye tumbo ni Mungu peke yake. Namba 7, alitambua ya kuwa wa kumwabudu, wa kumtoa, wa kumwamuru nyangumi amtapike ni Mungu peke yake, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Alijua kwamba ili nitoke hapa, atakayeamrisha hiki kiumbe kilichonimeza ni Mungu mwenyewe, atakiamuru na kitanitoa kwa nguvu zake. Piga Yesu makofi mazuri sana. Haya, viumbe vinavyotumeza ni viumbe gani? Moja, wachawi. Wachawi ni wamezaji wa maisha ya watu sana. Wachawi wanameza maisha ya watu, wamemeza mimba za watu. Huyu mama aliyesema mimi nimepitiza siku, kwanza walisema imeibiwa. Alienda akamwambia mtoto hayumo, tukamwombea hapa, akasema nenda kaangalie, akakuta mtoto amerudi. Miezi 9 ikapitiliza, wamebana tena, wamekuja kwa njia nyingine, wakamubana tena. Sasa ilikuwa saa 2, akasema nimekuja asubuhi zahanati sijazaa. Nikasema shika tumbo kwa njia ya simu. Tukaomba na wanamwombezi hapa, tukaomba. Wakati tunapoomba anasema
uchungu unaongezeka,
tunasema amina, anaingia kuzaa tayari na mtoto akamfyatua. Piga Yesu makofi mazuri sana. Walitaka wamumeze yule mama. Wachawi wamezaji namba 1 ndio wamemeza uchumi wako, wamemeza familia, wamemeza mume, wamemtupia roho ya ulevi, anashinda masabuni. Zamani alikuwa hakuwa na hiyo tabia, alikuwa ni mwanaume safi, mwanaume mwenye maadili. Leo amekuwa kama chokora na vaa suruali 4, memezwa. Nakuta na tayaya humo sokoni, hela zote za familia na meza. Mtoto hajali kusoma wala mahitaji ya familia. Amemezwa huyo baba, hana matatizo, ila amemkunja shetani. Yuko ndani ya tumbo, ni mtumwa. Wewe unamuona tu kama mume wake, lakini kama mume wako, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni yuko mateka. Alishamezwa muda mrefu. Haya, wakutumeza wengine wakina nani? Waganga. Nyakanazi hapo chini kuna mganga anatumia kioo. Hapo chini kuna mganga na kioo. Wengine wanatumia vidu. Wengine wanatumia vitambaa. Anakuita jina lako tu, anapiga pale. Unakuja mazima nafunga. Unashangaa umeanza kuwa hoi. Ili wapate wateja watapataje? Ni kuroga njia kuu. Mwaga madawa njia zote. Kule juu kama unaenda Kisota kuna mganga mwingine. Wamezunguka Nyakanazi pembeni pembeni, wametuzunguka tuko kati. Washenzi hao. Watumishi wa Ibilisi. Kule kuna mwanamke mganga ana kitambaa chekundu, una shida. Na siku moja tukutana kwenye kikao cha kijiji, tena yeye amekuja, amealikwa. Kamwambia wewe unaalikwa wewe.
Ngoja sisi ni waganga wa jadi. Mwenyekiti unaalika watu.
Sema uokoke.
Mchungaji hata.
Uokoke wewe. Piga Yesu makofi mazuri sana. Wamemeza watu na hapa chini na huko wapo na kilima hiyo. Wanaroga kijiji, watu wapeleke hela, wapeleke ng'ombe. Watapataje wateja bila kuwaroga? Wanaroga kijiji ili mupeleke mahitaji huko. Anakutibu, anakuroga tena, anakutibu, anakuroga tena, anakutibu, anakuroga tena. Hadi unafilisika, unabaki kama unga. Yeye anajenga nyumba ya msauzi kupitia maisha ya watu. Washenzi sana waganga. Hao ni wapinzani wa kanisa.
Wanameza watu. Wanameza watu. Sisi si wachungaji wa Mungu eti watumishi wa Mungu. Na wao ni watumishi wa shetani, ni wachungaji kwa lugha nyingine ya kiroho, kwa upande wa giza. Wanaharibu jamii. Wamezaji wengine ni majini. Majini yamemeza wakina mama hadi yamewaoa. Nakuta mke wako mnamshia wawili. Mkilala tu kinamtokea kwenye ndoto, kinalala naye. Wewe ukimugusa anasema nimechoka. Kumbe ameshahudumia mzungu wa Marekani usiku. Ana mchina mwenye nywele fupi. Sasa mwenzangu unapiga yebo yebo pale, mke huna. Akiona umemng'ang'ania sana, piga pikipiki unaanguka, unapata kuna katika kichwa. Kama yule kule juu. Ukiweka tu mapenzi kwa kuelezea, anasema huyu jamaa hata kuninyang'anya. Unashangaa kama unaendesha bodaboda umepanda mlima. Kichwa fie ili mwanamke abaki msimbe, abaki anajiuza. Kila kibaki na kutumia chenyewe. Ni hatari.
Majini yameingilia binadamu, yameoa watu kiroho, wanazaa, wananyonyesha wakiwa wamesinzia. Watoto wanaletwa usiku wa manane, ananyonyesha wewe hujui. Jamaa hapa chini aliniambia kwamba alikuwa ameenda mke wake saa 7, akashangaa akajua ka umeme kalikuwa Mwanaume amelala hapa, mke amelala hapa.
kanawaka.
Akaona akaamuka, unajua kuna wakati usingizi unaishi
unakaa kitandani. Akaona mke wake yuko anakatika kama anakatikia kijamaa juu ya kitanda. Kiuno vu vu. Akasema jamani, huyu mke wangu amelala na nani?
Anaona ni godoro tu, haoni mtu
hapo chini hapo. Akaangalia machozi akasema huyu ana jini na nani, mbona simuoni? Akasema wewe baba, wewe mke wangu. Mke wake kiuno kikatulia ngo pa. Akasema mke wake akasema
umeniharibia, nilikuwa na mtu hapa, umeniharibia starehe.
Huo mtu ulishakufa zamani, wameshaachana, hayupo pamoja naye sasa hivi. Akasema kumbe mchungaji ni majamaa, ni majamaa. Yapo. Nimwombea Mariamu hapa, yaliniambia majini mawili kwamba huyu tumemuoa. Tuko katikati ya bahari ya Hindi. Na mwanaume aliyemuoa na mandevu marefu hapo. Mariamu yule ambaye alikuwa anaanguka hapo. Wanaume yalikuwa matano, yamebaki mawili, yalikuwa yamemshikilia, yenye ndevu baharini, huku bahari, huku bahari, huku ameshika katikati ya mwanaume.
Migogoro kwenye ndoa haitoki, Mgogoro kila siku kuna upendo.
ni mashetani.
Yaani ndoa zinavuruga nyingi kwa sababu gani? Ndoa kwa sababu ya majini. Majini na mizimu inavuruga ndoa, yanaleta sakamoko nyumbani, matatizo. Hamkai mkajenga, ni kubomoa familia. Umeoa huyo anashindikana, unaoa huyo anashindikana,
hadi 20 ukai nao wote, inavunja majamaa. Ndio maana watu wameachika wengi, si kwamba ni wabaya, wamevunjiwa na majamaa ya wateke wake zao.
Kuna wakati mwingine sisi tuliooa, wewe unamshika mke wako kajoli jioni, ukamfuata, ukamsengeta
ndekera umugore shetani. Piga Yesu makofi mazuri sana. Majini yanameza watu. Namba 4, mizimu.
Mizimu imemeza jamii.
Kule kwenu kwa baba yako na mama yako alikuwa mwabudu mashetani, wewe umechomoka tu ndio mrokole. Kule wenzako wote ni wabovu, wale wengi hawana Mungu. Baba yako unamjua na mama yako ana shida kwenye mataputapu, alishafungwa. Wewe tu ndio umechomoka. Hasa mizimu inasema tutakula sahani moja na wewe. Haiwezekani tutoroke wakati nyumbani kwenu tuisha wakamata na baba yetu kabisa. Mizimu inameza maisha ya watu. Mapepo anga la kwanza na la pili imemeza watu. Mashetani yanamezaka kitu gani? Vitu 7 vinavyotumeza hapa nimevitaja. Haya, wanameza nini? Wanameza uhai. Wanameza uhai. Wanakuua.
Kisembea
wanakufyeka kabisa. Namba 2, wanameza nafsi. Anabaki mtu anauza nyanya hayupo. Anabaki ni mshirika kanisani yupo ameninginia. Ila yuko kwenye moyo wa bahari. Unakuta na mtu sokoni anauza vitunguu lakini hayupo. Yuko game. Unakuta mwanaume yuko sokoni anazunguka zunguka, yuko anasukuma samaki baharini. Unaona mtu yuko anatembea ila tunamuona mtu tu lakini nafsi yake haipo. Ilishaenda huko inatumikishwa. Ni msukule wa mtu. Ila yupo na anaenda kikao cha kijiji anahudhuria na kanisani anakuja. Lakini nafsi yake ilienda.
Ni nusu mtu. Na ni wengi hao, niwaambie. Ni wengi mno. Ukienda hapo sokoni, Mungu akusaidie ukakusaidia wote wale wanauza manyanya mlo ukaleta humu. Tukafunga mlango tukaomba, unashangaa sasa misukuru naiona sasa.
Nasikia kwa pu pu. Nafsi zilienda. Walikuwa wanauza ila ni nusu watu,
sio watu halisi. Shetani anameza nafsi. Namba 3, anameza roho. Roho ikisha mezwa, rafiki yangu, na kwa shetani. Anameza mwili, mwili umejaa magonjwa kila siku. Unakaa hoi. Vingine anavyo vimezaga shetani, anamezaga afya. Na afya yake inamezwa, unakaa hoi zahanati kila siku. Meza afya yako ni kila siku, hakuna amani. Anameza watoto, watoto wote watukutu. Meza wote, sambaratisha familia yako. Namba 4, anameza uchumi, hakuna kuinuka, unakuna kama unapiga makitai, umemezwa kila idara. Biashara haiendi, mahusiano yanamezwa, ndoa zinamezwa, dira yako, direction ya maisha yake inamezwa, hitima yake inamezwa, akili, ufahamu, bongo. Unaona shangwe, shangwe nimemkuta hapo, yuko pale, yuko uchaisha mezwa. Hawa vichaa wote wamemezwa. Mwingine namkuta pale kwa jamaa pale, avinywele vingi, amekaa pale kwenye sima takataka, alishamezwa, yupo lakini hayupo. Ukienda nchi ya kwenda hivi sokoni, unakuta kuna mwanaume amekaa, vinywele vimesimama, ni binadamu, ana miguu miwili na macho na mdomo, lakini alishamezwa. Hana mwelekeo. Wamemezwa maisha yao. Shetani anameza hitima, anameza ndoto za mtu, anameza elimu, anameza taasisi, ofisi nzima anaifyeka, ofisi yako, mradi, idara, kitengo, heshima yako anaimeza, unabaki unajikojolea. Leo kuna watu wanajikojolea bila watoto, sio wao. Walishatekwa, hawana heshima tena. Maisha yalishavurugika. Nini? Shetani amemeza. Unaona? Anateka mtazamo, anameza. Haleluya. Haleluya. Tamaa fulani wewe unakuwa unashangaa unatenda dhambi tu ya malaya. Wanahubiri usiku na mchana huachi. Ukitoka Jumapili hamu inaongezeka ya kulala wanawake. Unasema Mungu niachie, nisaidie. Wakati Mungu anahangaika akutoe, unashangaa hamu ya wanaume inaongezeka. Unamezwa na tabia fulani ya kishetani inakutawala na uko kanisani. Kuna washirika wengine wengi tunasali nao, unakuta ni wahuni tu. Umalaya. Wapo kwenye nyumba ya Mungu lakini bado mzinzi. Anatamani kuacha uzinzi, uzinzi umemng'ang'ania. Anatamani aache kulala na wanaume lakini bado amemezwa na jini mahaba.
Jini mahaba inamwambia zini, zini tu, zini, achana mchungaji, zini tu. Achana na Yesu, zini tu. Ana wakati mwingine anasikia maumivu, kwani tabia naifanya kwa kweli? Lakini kilichoko ndani ndio kinamwamuru, kinasema nenda.
Nenda. Nenda kafanya haya.
Nikwambie, remote ina control screen kubwa, ka remote kadogo anashika huku mtu anakuwa anabadilisha
channel akiwa huko. Channel ITV. Pa! Taarifa inaonekana. Akasema hapana. Niende Star TV. Ka! Sema hamna, kwenye game. Ka! Sasa jini likiwa ndani ya mtu la uzinzi, mtu anataka kuchomoka, linamsukumia kote. Linapeleka linakotaka, linapeleka linakotaka hadi anakufa kwenda kwa shetani naenda kuungua naye. Sababu lengo la shetani ni kuenda na watu kuzimu, kwenda nao jehanamu. Ndio lengo kubwa. Sasa hayo maroho yanayoharibu kanisa, yanayoharibu watumishi, yanayoharibu wachungaji, yanayoharibu waimbaji, yanayoharibu watu wengi, yanatoka kwa shetani ili watumikishe. Mungu akija aende nao motoni. Piga Yesu makofi kama unanielewa. Lazima uachiwe,
sema amina.
Lazima ukutapike, sema amina. Lazima utoke, sema amina. Hiyo dhambi lazima iachie, sema amina.
Ili ushinde tabia fulani ambayo ni kero kwa Mungu, hadi muombe Mungu sana. Ili ushinde hiyo roho ya uzinzi ulionayo,
ili ushinde hiyo tamaa ya kula hela za wanaume, ili ushinde hiyo roho ya kuvaa suruali, ili ushinde roho ya kujipodoa, ili ushinde roho ya kuweka virangi kwenye kucha, ili ushinde roho ya kuishi na Mungu, lazima uombe sana. Piga Yesu makofi mazuri sana. Sema amen.
Dhambi tuna ukiregea kinakutumikisha kuwa mwizi. Huyo tuliyemzika juzi ameambiwa mara kadhaa, acha kuiba mali za watu.
Pale mtaa wa makanisa pale nyumbani kwetu, kijana amekuwa mwizi, mwizi,
mwizi.
Wananchi wakakasirika, wamempiga, kafa.
Zahanati pale. Wakati tunachimba kaburi, jamaa mmoja akasema, huyu bwana msichimbe hata parefu. Chimba pa kawaida, naye mwachie jembe. Atasukuma sukuma na yeye baadaye. Wachimbaji wa kaburi walisema, kwanza tunamshukuru aliyempiga. Tukamwambia hata wewe usimwachie. Ameiba kuku, ameiba vitu vya watu. Sasa nafikia tu unakufa, hata jamii inakunawa kwa sababu matukio mabovu ulionayo. Kwa sababu sio yeye, amemezwa na roho ya wizi, amemezwa na roho ya kangara, amemezwa na roho ya ugoro, amemezwa na roho ya jambazi, amemezwa na roho ya kahaba. Unakuta anaimba kwaya mzizi, kuta kwenye praise keyboard kizizi, hakijawahi kuacha wala kutubia hiyo dhambi. Macho ni juu juu, kikifika kwenye sifa kinasifu kuliko wote. Kizazi haya haya haya. Kikitoka hapo kwa mademu kinaozesha kanisa, kinafanya uhuni, ujinga ujinga. Kitumishi cha shetani, kiwakala cha shetani kinasema hatutaenda peke yako, nenda na wengine. Mawakala wa kuzimu wa dhambi wamekumbatia. Yona singegundua katubu, angefia humo kwenye tumbo, angemezwa mazima. Kwani hii kanisa Mungu akija anachukua hizi taa hizi. Haya ni urembo tu tumeweka, wala achukui hizi uhongoro. Uzuri wa Mungu haumo kwenye kanisa zuri la vigae. Kuna watu wanajenga makanisa ya msauzi na vioo, lakini waliomo wameoza, walevi tupu. Hakuna anayejenga kama Roma. Roma anajenga makanisa makubwa sana, ni matajiri kwa vitu, lakini masikini wa mwisho dunia nzima kwa kiroho, wajua vidugugu tu. Akija Yesu hawezi kunyakua ili kanisa, ananyakua wewe. Kanisa halisi ni mtu, hadi kaa kwenye mwembe, ukiwa safi unaenda mbinguni. Hata ukiweka vigae washika kama ni wabovu, hakuna faida yoyote. Hata ukifunga feni kama mmeoza wazinzi, hana mpango nao. Hata mweke marumaru kama Yesu hayumo ni bure. Kwa hiyo cha kwanza cha kuchunga ni roho yako iwe safi. Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Petro alisema na Yohana, tujenge kanisa. Hii kanisa la kwanza kujenga ni roho yako impende Mungu.
Wache dhambi, wache mabaya, wache uchawi. Kuna wachawi wengi wanakuja kanisani kama washirika, kumbe ni wachawi. Wanajifanya wana Biblia kubwa, nyingine zishakuwa nyeusi, kumbe wabovu sana hao. Muguse mwenzako mwambie, vipi wako sawa sawa? Mkoreko mutigisi. Au hata kuroga hapa hawezi kuruka kama tuna Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele.